Duniani hutumika kutoa elimu, kuhamasisha na kuthamini mchango wa mwanamke katika maendeleo ya familia, jamii, taifa na hata dunia nzima, lakini pia kutambua nguvu, mchango na thamani ya mwanamke katika dunia. Sisi nchi yetu ya Tanzania tunayo furaha kubwa kwa sababu pamoja na mifano ya wanawake wengi majasiri na wenye thamani kubwa, lakini tunaye kiongozi mkuu ambaye ameonyesha kwa dhati uwezo wake mkubwa wa ujasiri wa kuongoza nchi yetu kama kiongozi wa mfano, na yeye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kupitia uongozi wake dunia imeshuhudia, nchi imeshuhudia na kila mtu ameshuhudia ukubwa wa mambo anayoyafanya. Na katika kufanya kwake mambo makubwa imempelekea kupata tuzo mbalimbali duniani. Nichukue nafasi hii mbele yenu kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa heshima wanawake wa Tanzania, kwa kuendelea kupata tuzo nyingi zinazodhihirisha uongozi wake bora na uongozi wa mahiri ambao sio tu unatambuliwa Tanzania bali dunia nzima inautambua. Nikisema machache ambayo ameweza kuyafanyia kazi Mheshimiwa Rais na dunia ikamtambua, Afrika ikamtambua na nchi yetu ikamtambua. Hapa karibuni tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akipokea tuzo toka CAF ya kutoka Shirikisho la Mpira Afrika. Hiyo wao wamempa tuzo ya heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuthamini mchango wake katika kuendeleza michezo barani Afrika, pia kuwezesha kufanyika mashindano ya CHAN ambayo alikuwa hajabahatika kufanyika katika nchi ya Tanzania. Huyu ni mwanamke jasiri. Michezo tunasiri haituhusu, lakini yeye nayo imemuhusu kwa sababu wapo wa Tanzania. Mpeni maua yake mengi. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameibuka kinara wa tuzo ya uhifadhi na utalii. Rais alitunukiwa tuzo maalum na kiongozi mwenye maono kupitia Serengeti Awards, ambayo wote ni mashuhuda. Tukisema utalii, hakuna mahali ambapo utautenga utalii wa nchi yetu na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tuzo nyingine alizipata kutoka World Travel Awards, tuzo kama tatu. Ya kwanza ni kupitia pia Serengeti, inasema kwa kigogo World Leading Safari Destination Tanzania, lakini mbili World Leading National Park Serengeti National Park, na ya tatu inasema Africas Best Corporate Retreat Destination Zanzibar. Hizi zote alizipata kama tuzo, lakini tuzo zinazozifahamu wengi, tuzo ya kwanza, tuzo ya kuwa champion wa nishati safi Tanzania na Afrika. Hiyo wanawake inatugusa kwa sababu inatuondolea. Amekuja na mpango mzuri wa kufanya tutunze afya zetu wakati wa kupika, tutunze mazingira na mambo mengine. Lakini tuzo nyingine aliipata kutoka taasisi inaitwa Gates Goalkeeper, tuzo ya heshima ya kuboresha afya na kupunguza vifo vya wanawake. Hiyo tuzo inatugusa sana na tumeona kazi kubwa Mheshimiwa Rais aliyoifanya katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Yote haya yanatuonyesha kuwa sisi Tanzania, ninapozungumzia mafanikio ya mwanamke au mwanamke wa mfano, tunaangalia hapa hapa ndani ya nchi, wala hatuhangaiki kwenda mbali. Tunampongeza kupitia hadhira hii ya leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa heshima kubwa wanawake katika uongozi wake mahiri. Ndugu zangu, mwanamke ni nguvu ya mabadiliko, mwanamke ni chanzo cha matumaini, lakini tunasema mwanamke hapimwi kwa vikwazo anavyopitia, Bali kwa uwezo wake wa kuvuka vikwazo na kuendelea kuunganisha jamii, kuendeleza ndoto zake, juhudi na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anapata vikwazo. Na katika hili pia nichukue nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwenu kwa mwanamke wa mfano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amevuka vikwazo, hajavuka? Ametuvusha, hajatuvusha? Basi wanaosema ametuvusha wasimame wampungie hivi, atakuwa anaona kwenye TV. Mheshimiwa Samia oye! Yule ndio mwanamke wa mfano. Sio kwamba mwanamke wa mfano hapati vikwazo. Unapata vikwazo, ujasiri wako ni kuvuka vikwazo. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amevuka vikwazo, katuvusha Watanzania kuanzia aliposhika madaraka katika uchaguzi mwaka jana na mengine mengi, lakini kila alipokutana na kikwazo alituonyesha ujasiri wake, alituonyesha uimara wake, alituvusha tukaendelea kuwa na amani na furaha. Mpeni maua yake mengi sana.